Salama.
Ehe, umefika, umekuwa ni miongoni mwa mashuhuda wa mchezo wa pili Taifa Stars ikishinda mbele ya Mauritania dakika za jioni, goli likifungwa na Shomari Salum Kapombe. Tuambie namna ambavyo umeitazama mechi hii, Stars ikiondoka na alama zote tatu.
Mechi ilikuwa ngumu kulingana na game plan za timu zote mbili ambazo wameingia nazo. Tulicheza mchezo wa kwanza tukapata matokeo ya 2-2. Naamini wachezaji walitumia nguvu kubwa kutafuta yale matokeo. Kwa hiyo kiaje kuangalia first half haikuwa nzuri sana kwetu, lakini second half mabadiliko yalifanyika kwa walimu na mbinu ambazo wamekuja kipindi cha pili, nadhani timu ilinyanyuka na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kubwa tuwapongeze wachezaji na technical bench kwa kuweza kupata matokeo, kwa maana ulikuwa ni mchezo muhimu tupate matokeo ili tujihakikishie kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye kundi.
Umepata nafasi ya kupita kama mchezaji, lakini sasa hivi ukitumika kama kocha kwenye timu ya Kagera Sugar. Namna ambavyo mechi ilikuwa ikiendelea, namna ambavyo pressure ilikuwa ikiendelea kwa majukwaani kule, ulikuwa ukiliona goli kwa timu ya Taifa Stars au ni kama matumaini yalikuwa ni yakiendelea kufifia, hasa dakika zilikuwa zikiendelea kuyoyoma?
First half tulionekana hatuna madhara sana na hakukuwa kuna mwanga wa kusema tutapata goli, lakini second half imekuwa ni nzuri na umeona ni tulikuwa tunahitaji utulivu tu wa kupata nafasi moja au mbili kuzitumia. Kwa hiyo utaona game kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa tofauti, kwa maana kipindi cha pili timu imekuja kubadilika kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini tutapata goli kwa the way tulivyokuwa tunacheza second half.
Tuelezee performance ya man of the match Mudathir Yahya Abbas akichukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Mimi nadhani tunatakiwa tuheshimu maamuzi ya watu ambao wametoa hiyo tuzo, kwa sababu mchezo wa mpira kila mtu ana nafasi yake ya kuangalia vile ambavyo mtu kacheza. Kwa hiyo yote kwa yote muda amepata, mimi nadhani kwa wachezaji wote waliokuwa ndani ya uwanja kila mmoja alikuwa anastahili kupata tuzo. Kwa hiyo mimi nadhani imemwangukia yeye na tusapoti, anastahili.
Kocha, Shomari Salum Kapombe ametupatia bao dakika za jioni. Kiasili ni fullback lakini ndiye ambaye ameamua mchezo wa leo. Kiufundi ukiangalia ni kwamba wao wametuini wapi au pengine tulikuwa washambuliaji wetu hawakuwa vizuri siku hii ya leo kiasi cha kwamba tumepata bao dakika za jioni na alifunga ni fullback.
Hapana, ukisema hivyo mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa plani. Tuna plani the way tutavyokuja kucheza na opponent. Game iliyoisha alifunga fullback second goal. Leo kafunga fullback goal. Kwa hiyo mimi nadhani ni plani ya technical bench the way tutavyoenda kucheza na umeona wanaruhusiwa kufika kwenye maeneo hayo ambayo wanafanikiwa kufunga. Kwa hiyo mimi kwangu tuwapongeze walimu, lakini tuwapongeze wachezaji. Hicho walichokifanya naamini kila Mtanzania ndio alikuwa anachokitaka. Kwa hiyo hatutaki kuangalia kafunga nani na nani hakufunga. Mimi nadhani tuseme Taifa Stars imeshinda, Tanzania tumeshinda. Ndio kitu kikubwa ambacho nadhani kila Mtanzania alikuwa anatamani. Na kingine tuwapongeze mashabiki, tujipongeze sisi mashabiki. Dakika 10 za mwisho unaona watu walinyanyuka majukwani na kusapoti, kupushi na kweli tumeshangilia, tumewapushi na goli limepatikana. Mimi naamini ndio kila Mtanzania alikuwa anatamani kuona haya matokeo ambayo yamepatikana leo.
Neno lako kwa kijana Ahmed Pipino, dakika kadhaa ama dakika chache baada ya kuingia anashindwa kuendelea na mchezo kulingana na majeraha ambayo amepata, lakini kuna namna fulani jukwaa lilikuwa linaonyesha kama halikubaliani na kiwango ambacho amekionyesha. Leo pia alionyesha kuumizwa na hicho. Una neno gani kwa
Mimi nadhani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji Mtanzania na ni mchezaji mdogo, kwa hiyo tunatakiwa tumpe support. Tumpe support, hao ndio vijana ambao watakuja kulitumikia taifa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mimi nadhani nimpongeze na hatakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tumsupport aendelee kucheza. Mimi naamini ni mchezaji mzuri na mimi namuona anaweza akafika mbali sana kwenye career yake ya mpira.
Tunaiona Stars ikifika hatua ya robo finali na pengine kuidumisha ile kauli ya linabaki nyumbani.
Mimi naamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. The way mnavyojiandaa ndo mtavopata matokeo. Kwa hiyo timu ni nzuri na wachezaji wazuri, tuko nyumbani, spirit ni kubwa kwenye timu na unaona the way watu wanavyojitolea. Kwa hiyo mimi naamini chochote kinaweza kutokea kwenye mashindano.
Kocha, umezungumza hapo mechi mbili.